Unakaa wapi?
Mimi nakaa huko. Akiachana nacho.
Usharekodi?
Tayari hapo tushaanza. Sishaanza kuhesabu.
Bana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu? Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Niko na beki mchawi Marco Mzumbe na bwana, sasa hivi tumepokea taarifa kwa umma kutoka katika klabu ya Young Africans katika peji yao ya Instagram. Bwana Miguel Gamondi, hatimaye tetesi zile ambazo zilikuwa inasemekana kwamba huenda akaondoka ndani ya Young Africans, sasa wametoa taarifa rasmi. Kitu gani ambacho unaweza kusema?
Kwa watu wa Yanga kuna watu wamegawanyika kwa pande mbili. Najua mara baada ya taarifa kidogo tupo mtaani tumeona kuna mashabiki wa Yanga ambao wamechukizwa au wamesikitika, lakini kuna wengine ambao wameunga mkono hoja kwamba ilikuwa ni sahihi kwa Gamondi kuondoka. Kikubwa zaidi ambacho walikuwa wanaweza kukielezea ni kwamba kocha Gamondi ameondoka kwa sababu ya kupoteza ile michezo miwili dhidi ya Tabora. Lakini wengine wapo ambao wanasema kwamba Gamondi amefanya vitu vikubwa sana ndani ya Young Africans. Ubingwa, amecheza michezo minane bila kupoteza, yani bila hata kuruhusu bao moja, lakini ameweza kupata ushindi mara nne dhidi ya Simba. Kwa hiyo wanaamini ni kocha ambaye alikuwa anastahili kuendelea ndani ya Yanga. Lakini kuna wengine ambao wamesema kuna faida kubwa sana kwa Gamondi kufukuzwa. Kwanza, faida ya kwanza, kocha mpya ambaye anakuja atakuja kuleta ushawishi mwingine ndani ya Yanga, kwa sababu unajua wachezaji pale ambapo wanapokea taarifa ya kocha mpya anakuja, kila mchezaji anataka kuonyesha uwezo ili kuweza kupata nafasi ya kuanza, kwa sababu Morali.
Yaani kwa maana ile morali.
Kwa sababu kocha anapokuja mpya anakuja kutafuta kikosi chake cha kwanza ambacho kinaanza. Sasa unakipataje kikosi cha kwanza kama mchezaji hajaonyesha kitu? Kwa hiyo mchezaji ataonyesha kitu kupambana ili kuweza kuwa katika sehemu ya first 11. Sasa katika yale mapambano ndio pale timu ambapo inapata faida, inapata matokeo, kwa sababu wachezaji wanataka kuonyesha. Kuna wachezaji chini ya Gamondi pengine labda waliota mapembe, mchezaji labda kama Stephane Aziz Ki mambo wanavyosema, wachezaji wengine walikuwa na uhakika wa kuanza. Lakini anapokuja kocha mpya, mchezaji anakuwa hana uhakika wa kuanza na kikosi cha kwanza. Kwa hiyo lazima amuonyeshe kocha, apambane ili aweze kupata nafasi ya kuanza. Lakini pia kitu kingine, ushawishi. Jambo kubwa ambalo lilielezewa kwa kocha Gamondi, ushawishi ulikuwa umepungua kwa wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawapati nafasi ya kucheza wakiwa wana uwezo. Mchezaji kama Kibwana Shomari, beki wa kulia, watu bado walikuwa wanajiuliza inakuwaje mtu kama Kibwana Shomari ambaye anacheza beki wa kulia hachezi, hapati nafasi ya kucheza, alafu mtu ambaye sio ambaye anacheza katika ile position anacheza, mtu kama Nkane. Kocha alikuja na fact akaeleza kwamba Nkane ni wanaita winger midfielder, si ndio?
Wing back.
Wing back, si ndio? Tukamuelewa katika ile fact. Wewe Isaya unaifahamu mifumo ya wing back ambavyo inakuwa inacheza. Lazima uapply mfumo ambao unakuwa na mabeki wawili pembeni ambao wana support katika wale viungo watatu ambao wanakuwepo. 352 mara nyingi unaona hapo mabeki watatu wa nyuma, ma wing back wanakuwa pembeni.
Sorry.
Si ndio? Katika mchezo dhidi ya Tabora ambao walicheza, alianza Nkane, kulikuwa hakuna mfumo huo.
Azam.
Unaona kabisa walikuwa wanacheza mabeki wanne flat nyuma, si ndio? Mpaka pale ambapo Andambwile aliweza kuumia au akarudi nyuma. Kwa hiyo bado kocha alitudanganya. Kama mtumia katika wing back, lakini unakuja kuona kabisa anacheza ile namba 2 pase na bao moja limefungwa kwa sababu ya kwake. Kwa hiyo unaona kabisa kocha kuna baadhi ya ushawishi aliupoteza. Ndio unafanya rotation. Kwa nini rotation haimfikii Kibwana Shomari? Kuna vitu watu walikuwa wanajiuliza vitu vingi sana ambavyo pengine vilimtokea vinastahili watu wakiweka fakti zao. Sasa unakuja kwenye jambo lingine. Watu wamehoji vitu vingi. Wachezaji sasa hivi hawaperform vizuri. Timu imepoteza mvuto kuanzia msimu unaanza. Ukihesabu zile mechi ambazo Yanga ameperform, unaona kuna mechi ya Singida ambayo ilichezwa Zanzibar, kuna mechi nyingine na Pamba. Zilizobaki labda na mechi na Simba kwa sababu pia ni dabi. Hiyo huwezi kuihesabia kwa sababu ni mechi ambayo hauhitaji kumshawishi mchezaji acheze vizuri. Yeye mwenyewe tu atataka kujiuza kupitia ile dabi. Kwa vitu vingi sana alivipoteza kocha Gamondi. Na kile ambacho kimetokea leo watu wengi walikuwa wanakisubiria ili kiweze kuthibitisha yale maneno ambayo watu walikuwa wameweza kuyasema. Lakini Yanga anaingia katika michezo ya kimataifa, inahitajika nguvu mpya kubwa sana.
Kuna athari yoyote hapa? Maanake unaenda katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini umemtoa kocha mkuu pamoja na msaidizi wake. Maanake Kocha ambaye atabaki ni inasemekana kama Molin tayari ambaye akiwa tayari kama inavyotajwa, lakini pia na kocha mpya huyu, unadhani kwenda katika michuano hii kuna athari yoyote kwa upande wa Young Africans ambao watakutana nayo?
Athari inategemea na kocha mpya atataka nini. Unajua kwenye mpira mara zote kocha anapokuwa anaondoka, kocha mpya ambaye anakuja, huwezi kuapply mifumo yako, mbinu zako, falsafa zako katika muda mchache. Na ndio maana kocha wa Simba alihitaji wiki 8. Si ndio? Alihitaji wiki 8 za maandalizi ili kuanza mbinu zake na mifumo iweze kuingia kwa wachezaji. Sasa hiyo mara nyingi ili uweze kuzipata wiki 8 lazima uwe kwenye pre-season. Kwa hiyo kocha anapokuja mpya lazima ukubali kuingia kwenye mifumo ya kocha aliyepita, taratibu unaanza kuingiza mbinu zako. Kwa hiyo kama kocha atakuja na mbinu zake mpya 100%, basi kunaweza kutokea athari kubwa kwa upande wa Yanga, kwa sababu mifumo mipya pia huwa inahitaji wachezaji kubadilika kulingana na maeneo. Si ndio? Pengine leo hii kocha anayekuja atamtaka Stephane Aziz Ki acheze namba 6. Sasa shughuli hiyo shehe. Kwa hiyo lazima kocha anayekuja lazima aweze kuendana kwanza na falsafa za kocha, lazima akae na hapa sasa ndio kunakuwa kuna muhimu na kuwa na mkurugenzi wa ufundi kwenye timu au kuwa na TD, technical director, kwa sababu yule lazima amweze kumuelezea kocha anayekuja, bwana timu ilikuwa inacheza hivi hivi na hivi na hivi na hivi.
Au falsafa ya timu yetu ni hivi
ni hivi hivi na hivi na hivi. Sasa kama kocha haipo itabidi aongee na rais au mtu mwingine ambaye anaweza kuapply kwenye majukumu ya mkurugenzi wa ufundi. Sasa sijajua katika mifumo mipya, katika mifumo ya timu ya Simba na Yanga, mtu ambaye anakuwa chini ya, yani katika yale majukumu anakuwa huwa ni nani? Kama meneja sawa.
Na mara nyingi anapokuja kocha mpya katika club unakuta inaweza ikawasaidia wachezaji fulani na wengine ikawa inawaasi. Tunaangalia kama Kibwana katika kipindi cha Nabi ameweza kushine, alikuwa akitumika namba 3, anatumika namba 2, na kuna muda anaweka namba 3, wote alikuwa anakaa nje anacheza yeye. Lakini unaona kipindi cha Gamondi kidogo amepata wakati mgumu. Kwa hawa nyota, wachezaji nyota wakina Pacome, wakina Chama, wakina nane, tutegemee hili kutokea kwamba kwa kocha mpya anaweza kaja akasema bwana, mimi labda star wangu ni Chama, kwa namna ambavyo mfumo wangu nikiutazama ninavyotaka timu icheze, naona huyu ndiye mchezaji ambaye naona anastahili kuwa star katika timu yake.
Inawezekana kwa asilimia kubwa sana. Hivi unajua kuna vitu vingi sana ambavyo vimebadilishwa katika mpira wetu wa Tanzania vimekuwa na faida. Faisal Salum sisi tumemshuhudia mwenye Zahera anamchezesha namba 6, si ndio? Akaja kocha Nabi akamtumia namba 8, akamwona hafai, akampeleka kuwa namba 10. Mpaka leo Faisal anacheza namba 10. Azam anacheza namba 10, timu ya taifa anacheza namba 10 Faisal. Lakini Zahera alikuwa mtumia namba 6. Nabi kamchezesha namba 8, akamwona bado hafai, akampeleka kama namba 10. Pengine anaweza akaja kocha wa Yanga akamwona Stephane Aziz Ki hafai kucheza namba 10, akamtumia Chama. Lakini pia inawezekana akaja kocha mwingine akasema Chama hafai, akamtumia Stephane Aziz Ki kama namba 10. Kocha Robertinho alimkataa Chama mwanzoni mpaka kuna ile zikaja zile si kocha ameingia kwenye mfumo wa Chama nini. Kwa makocha pia huwa wanacheza kulingana na falsafa zake. Mario Götze aliyeshine kwenye kombe la dunia, aliyeshine Borussia Dortmund, Bayern Munich, kocha alikuwa hamtaki hata kumtumia, si ndio? Kuna wachezaji wengi walikuwa bora wakina Nuri Saini, wameenda Real Madrid, akaja Liverpool, bado alionekana mchezaji wa kawaida mpaka anakuja anapotea, si ndio? Cristiano Ronaldo, kocha anakuja Manchester United huyu Erik ten Hag anasema hamfai. Lakini kuna kocha mwingine leo hii ukimwambia Ronaldo anamchukua na anamtumia. Kwa hiyo kocha mpya anaweza akaja akasema bwana, mimi bwana Chama anifai. Anaweza akasema Stephane Aziz Ki atokee pembeni. Akati tumemzoea kumwona Stephane Aziz Ki akitokea katikati. Kwa hiyo hayo yote yanatokea. Sasa hayo ndio huwa yanakuja kuleta athari mbaya sana wakati mnabadilisha kocha ukiwa ni katikati ya msimu. Kwa hiyo tunasema kocha mpya anayekuja wa Yanga lazima aweze kwanza kuapply mifumo ambayo ilikuwa inatumiwa na kocha aliyepita, taratibu taratibu aweze kuingiza mifumo yake.
Na hii kwenye ligi huoni kama itawasumbua Young Africans, kwa sababu kocha kama unavyosema anataka apply mbinu zake. Na bila shaka kuna zile mechi namna ambavyo kucheza mechi za mikoani kuna falsafa zake kwenye ligi. Unavyocheza mechi za nyumbani kwa maana huko Dar es Salaam kuna namna yake ya kucheza. Huoni kama hii inaweza ikawa sasa ni kama inawapunguza kasi Young Africans katika ile race ya ubingwa?
Sasa hiyo pia inategemea na ligi. Isaya, unajua bwana, ligi yetu sio professional kihivyo bwana. Yaani makocha huwa wanaingiliwa sana kwenye majukumu ya baadhi ya vitu. Kuna kipindi tetesi zilitokea nyingi sana, kuna makocha wanapangiwa wachezaji hadi jinsi yani timu ianze vipi. Kwa hiyo haya yote wataelezwa, wataambiwa, kwa sababu mimi naamini makocha wa ligi ya Tanzania hasa kwa vilabu vya Simba, Yanga huwa kabla ya mechi mara nyingi sana huwa wanaongea na wale viongozi wakubwa wa juu top, huwa wanaongea nao. Kwa hiyo lazima wataambiwa tu. Yaani hawawezi, yaani leo hii Yanga eti inacheza mkoani si na Tanzania Prisons, haiwezekani ni kocha yule asiongee na viongozi wakamueleza bwana, hii Tanzania Prisons niko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo jaribu kufanya hivi.
Hatuna huo professional huo, yani kwamba kocha asiingiliwe majukumu, wanaingiliwa sana. Kwa hiyo yani hiyo vitu vingine usiwe na shaka navyo, vitakuja kujiseti vyenyewe kwa sababu sio kwamba si ligi ya Tanzania watu wanacheza ni kwa asilimia 100 kila mtu anafanya majukumu yake. Watu wanaingiliana sana kwenye majukumu. Umeona bwana, na kuna vitu vingine vinatokea, unasikia bwana si Gamondi mjeuri si na nini, kuna vitu vingine pia alikuwa hataki kuingiliwa. Kwa mambo yako mengi sana mjini ambayo wengi watu huwezi kuyazungumza mbele ya kamera.
Kwa experience yako wewe kama mchambuzi Malcolm Mzumbe, mtoto wa refa beki mchawi, mara pap imekuja kocha mpya huyu bwana ambaye anakuja Young Africans kwenye eneo la midfield. Kuna maeneo ambayo watu tunasema Young Africans wamejimilikisha au ni lazima watacheza. Kwa maana tukianzia golini Djigui Diarra ni eneo ambalo hatuwezi kuligusa sana, lakini katika eneo la kiungo ambapo tunaamini Young Africans Khalid Aucho ndo mwenye eneo lake. Vipi mwalimu akaja akasema bwana, mimi labda hapa namtumia mtu kama Babu Kajo au Jonasi, ndo naona kwenye kocha huyu mimi ndo anastahili kuwa anaanza, ataeleweka?
Kueleweka itakuwa ni ngumu, lakini sasa ndio hiyo sababu mtu anasema mtu labda ana apply mifumo yake mipya, pengine kocha atahitaji timu yake ipige sana long ball. Kwa kweli Aucho atabidi asubiri, kwa sababu Simoni Aucho akiwa bora kwenye kupiga long ball kumzidi Jonas Mkude, hata Salum Abubakar Sure Boy, wote hao wanapiga mipira mirefu kumzidi Aucho. Kama kocha atahitaji timu yake icheze kwa kutumia long balls, ndugu yangu Aucho lazima atabidi asubiri. Lakini sasa pia inategemea, pengine anaweza akamtumia Aucho na Mkude akawa chini yake ndio akawa anapiga hizo long ball kama kocha anazihitaji. Kwa mimi sitashangaa kwa sababu makocha pia ndio wanavyokuwaga hivyo. Kuna wachezaji wengi sana walikuwa ni wazuri, lakini baada ya kocha kuja tu akasema bwana, mimi kwenye mfumo wangu huyu simuoni kama atafiti. Mwisho wa siku anakaa pembeni.
Ikiwemo hata Juan Mata anakuwa MVP wa ligi kuu Uingereza. Mourinho akasema mimi huyu sioni kama anaweza kuwa namba 10.
Umeona mambo kama hayo. Kwa hiyo huwa yanatokea. Ndio maana mimi nakwambia ni inawezekana, kila kitu kinawezekana kwenye mpira. Lakini sasa akishafanya hayo mambo, matokeo yapate. Asipoyapata, watu wanaandaa barua usiku, kesho yake kama leo.
Bwana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu wa Spoga Online bwana, tuko na beki mchawi hapa akijaribu kutupitisha katika taarifa ya kwa umma kuhusiana na kocha wa Young Africans Miguel Gamondi ambaye amepewa mkono wa Baba Jeni bye bye. Mzumbe bwana, pale mashabiki wa Young Africans kitu gani ambacho unaweza sasa kuwashauri katika kipindi hichi ambapo kocha wao sasa mkuu pamoja na kocha msaidizi wameweza kufukuzwa, kitu gani ambacho wewe unaweza kuwapa ushauri mashabiki?
Bado ngoja kocha mpya. Hapo Kocha mpya wa Yanga.
Kocha nini? Kocha mpya kafanya.
Taarifa za kocha mpya Yanga anakuja nani?
Fresh. Sasa unawaambia hapo unachowaambia unaenda vile.
Ilikuwa imestop.
Ilikuwa imestop.
Tunaendelea tu.
Bwana, tugusie kidogo kwa kocha mpya. Kuna tetesi kwamba kocha ambaye kwa wa TS Galaxy huenda akalisi mikoba ya Miguel Gamondi. Kitu gani ambacho wewe unaweza kusema, maana taarifa zako za udukuzi zilizokufikia beki mchawi?
Bwana, taarifa za udukuzi tumezipata ni kwamba klabu ya Young Africans kabla ya kumfukuza kocha Miguel Gamondi tayari walikuwa washafanya mazungumzo na kocha Saidi Lamovic. Huyu ni kocha wa TS Galaxy ya Afrika ya Kusini. Ni kocha ambaye Young Africans walishazungumza naye na huenda akatangazwa katika wiki hii kwamba kuwa ni kocha mpya. Tayari mazungumzo yameshafikia sehemu nzuri na tumepitia profile yake. Ni kocha ambaye ni mzaliwa wa Bosnia, lakini amezaliwa Ujerumani lakini ana raia wa Bosnia. Na wakati anacheza mpira alikuwa ni golikipa. Amecheza Wolfsburg, Borussia Mönchengladbach, Stuttgart ya Ujerumani, zote hizo amepita huko. Lakini katika kufundisha kwake unaona safari yake, timu yake ya kwanza ni hiyo TS Galaxy. Kwa hiyo kama kwa Afrika, kwa hiyo kama atapata kibarua cha ndani ya Young Africans itakuwa ni timu yake ya pili kutoka barani Afrika kuweza kuifundisha huyo kocha Saidi Lamovic.
Young Africans maji marefu, lakini ni timu ambayo yenye pressure. Umeona kwa CV ya kocha kama Miguel Gamondi, unafungwa mechi mbili unaondoshwa.
Yeah, of course ni CV ndefu, lakini Xabi Alonso hakuwa na CV kubwa sana ya kufundisha, lakini msimu uliopita mwana amechukua ubingwa na Bayer Leverkusen, si ndio? Kwa hiyo pia makocha hawa huwa wanakuja na bahati zao. Zinedine Zidane pia anakuja kuchukua ubingwa wa UEFA, anachukua ubingwa wa UEFA mara mbili pale Madrid. Hakuwa amefundisha timu kubwa huko nyuma. Kwa hiyo inawezekana pia hata ukocha anaweza akawa ndio kocha mdogo miaka 45, timu yake ya kwanza kufundisha TS Galaxy ya Afrika Kusini. Anaweza kaja na bahati zake, labda anaweza kaja na mbinu zake mpya kwenye masuala ya mpira. Kwa hiyo hawa ni makocha wa kisasa wapya ambao wamekuja sasa hivi. Kwa hiyo wana mbinu nyingi mpya za kifundi, pengine anaweza kuja kusaidia Yanga kuja kuwa bora zaidi, lakini pia Anaweza pia akachemsha. Kwa hiyo kwa sababu makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe. Sisi tunamtakia kila la heri.
Cha mwisho cha kumalizia ambacho unaweza kuwashauri mashabiki pale wa Young Africans?
Bwana, Young Africans wanahitaji kuwa wavumilivu. Kwenye mpira kuna nyakati zote mbovu na nzuri. Kwa hiyo wanapokuwa kwenye nyakati mbovu wanatakiwa wavumilivu, wanapokuwa katika nyakati nzuri basi washangilie. Ndio football ipo hivyo. Hakuna timu ambayo haijawahi kufungwa duniani.
Bwana mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, huyo ni beki mchawi mtoto wa refa Marco Aurelius Mzumbe ambaye alikuwa anatupitisha kuhusiana na taarifa kwa umma ambayo ilikuwa inamhusu kocha wa Young Africans Miguel Gamondi ambaye amefungashiwa vilago vyake na tetesi zinasema huenda kocha mpya akatangazwa ndani ya siku mbili hizi tatu. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Muito obrigado. Joga Bonito Football.